Hatimaye uongozi wa Azam FC umekamilisha mchakato wa kumpata kocha mkuu, na hii ni mara baada ya kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha wao kutoka nchini Marekani Abdihamid Moalin mwishoni mwa mwezi Agasti. Azam FC imethibitisha kukamilisha mchakato wa kocha huyo kupitia kurasa zake rasmi za mitandao ya kijamii usiku wa kuamkia Septemba 6, huku ikieleza kuwa kocha huyo anatarajiwa kuwasili nchini Tanzania Septemba 6. Sasa taarifa ya Azam FC ambayo imechapishwa kwenye kurasa zao rasmi ya mitandao ya kijamii inayoeleza ya kwamba tunayo furaha kuwataarifu kuwa tumefikia makubaliano na Denis Lavagne, kocha wetu mkuu. Kocha huyo raia wa Ufaransa mwenye wasifu mkubwa akiwa na leseni ya juu kabisa ya ukocha ya UEFA Pro License anakuja kuchukua mikoba ya Abdihamid Moalin. Lavagne ambaye anatarajiwa kutua nchini siku ya Jumanne tayari kuanza rasmi majukumu yake hayo. Mfaransa huyo ni kocha wa viwango vya juu sana akiwa na uzoefu wa soka la Afrika. Amewahi kufundisha timu ya taifa ya Cameroon kwa mwaka 2011 2012, lakini pia miamba ya Algeria USM Alger na JS Kabylie. Sasa hapa tunaye afisa habari wa Azam FC na huyu si mwingine bali ni Zaka Zakazi akituambia juu ya rekodi alizonazo kocha wao huyo ambaye anatarajiwa kukinoa kikosi hicho cha Azam FC kwa mkataba wa mwaka mmoja wa msimu huu wa mwaka 2022-2023.
Amepata mafanikio makubwa katika mashindano ya ndani na kimataifa, akifundisha mechi zaidi ya 80 mashindano ya Afrika, akifika fainali zote za mashindano ya Afrika, kwa maana kwamba fainali ya ligi ya mabingwa na fainali ya kombe la shirikisho. Ameshinda mataji mengi ya ndani na amefundisha hadi timu ya taifa ya Cameroon. Kwa hiyo ni kocha mwenye uzoefu mkubwa, na hii timu ya Cameroon aliyofundisha ni ile kubwa, ile timu ambayo wakati huu ikiwa na wachezaji kama kina Samuel Eto'o, yeye ndo alikuwa mwalimu. Kwa hiyo ni kocha mwenye uzoefu mkubwa, mwenye kufundisha wachezaji wakubwa, na ataingia leo hapa mjini Dar es Salaam saa 3:50 ya asubuhi hii, saa 3:50 ya asubuhi hii atatua kwenye uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere tayari kuja kuishuhudia timu yake mpya kwenye mchezo wa leo, lakini pia na kuendelea na kazi yake ambayo atakabidhiwa timu baada ya mchezo wa leo ili aendelee na majukumu yake.
Afisa habari wa Azam FC Thabiti Zakaria akithibitisha Denis Lavagne kocha mpya Azam FC kutoka Ufaransa kwa wazee wa raha. Umeona bwana anakuja Afrika Tanzania kufundisha Azam FC.
Akishakuwa.
Tuna bwana, unajua tuko level ya juu. Unajua Tanzania sasa unasikia makocha Spain, Ufaransa, Brazil, hizo nchi ambazo watu washakuja kufanya kazi hapa. Kuna waliofanikiwa. Kuna waliofanikiwa. Washakuja hapa makocha Spain, Brazil, England, Stuart England yule.
Stuart Hall, Stuart John Hall.
Stuart England. Kuna mabadiliko lakini.
Cameroon. Hasa inategemea, bado unarudi pale pale. Mabadiliko inategemea unavyoyatafsiri. Umeelewa? Kama mwafuatilia Azam, walizungumza kabisa, nakumbuka namnukuu boss Yusuf wakati anasema mimi nimekuja sasa kufanya kazi.
Ni kazi ya mpira, amerudi rasmi kufanya kazi ya mpira.
Nimerudi na Azam, tunataka ubingwa. Umeelewa bwana? Yaani wamefanya usajili na bado wamefanya mabadiliko makubwa kwenye benchi la ufundi, kwenye mifumo ya uendeshaji wa timu.
Hata usajili.
Wamefanya mambo mengi. Kwa hiyo kwanza kabisa ni kutengeneza miundombinu ya kuja kushindana na kufikia malengo.
Lazima
Kwa hiyo sasa hivi bado wapo kwenye kipindi cha kutengeneza miundombinu.
au quality ile ya kikosi kulingana na wengine.
Yeah.
Na kocha huyo yuko muda mrefu Afrika.
Kwa hiyo na maana
Toka 2008 yuko Coton Sports. Kwa hiyo, yani 2008 alikuwa Coton Sports.
wamemtoa Coton Sports. Kwa hiyo Afrika anaijua maana.
Kwa hiyo Afrika amekaa, amefundisha Difaa El Jadid, Coton Sport, ameenda timu ya taifa ya Kameruni, na baadhi ya timu Al Hilali.
Fundisha Tunisia, Sudan,
Kaishi Sudan maana.
Yaani kwa hiyo Afrika amenani JS Kabylie, USM Alger.
JS Kabylie, Algiers.
Yaani ni kocha ambaye yupo Afrika muda mrefu.
Of course.
Kwa hiyo analijua vizuri soka la Afrika.
Inawezekana la East Africa haswa Tanzania ndo akawa alijui.
Huku kwetu kuSECAFA ukanda huu, lakini Afrika kwa ujumla anakuwa Okay.
Analijua.
Kama ameshafanya kazi Afrika kwa muda mrefu, nafikiri hakuna shida sana.
Ya, tofauti na yule ambaye anatoka tu moja kwa moja.
Unamtoa tu kule Ulaya,
Ya, yule anakuwa mara mwanzo mwanzo anapata shida.
anakuwa na vikwazo vingi, mazingira, aina ya wachezaji.
Ya, hata namna wachezaji yani, viwanja ni vitu ambavyo yeye hakuwa amevi experience muda wote ambao ameishi. Mwingine toka anakuwa yeye anajua kiwanja ni una control mara moja.
Yaani kuna mpaka sasa hivi unajua kuna makocha hapa nchi hii bado wanaamini viwanja vyote viko kama Benjamin Mkapa. Hawajawahi kwenda kucheza viwanja vingine. Yaani picha waliokuwa nayo wanaamini viwanja vyote kama Benjamin Mkapa.
So ameangalia ligi ya msimu uliopita.
NBC Premier League.